Jamani, mwanaume wangu mimi hataki nijinunulie nguo, anataka anunue nguo zake nivae naye, suruali sijui matisheti vyote, anataka nivae nguo zake, hata nikijinunulia mimi mwenyewe hataki, ananinunia, anachukua kila senti ninayoipata. Jamani, naombeni ushauri. Very manipulative. Bwanangu ana tabia, anaweza mfano ikawa let's say siku ya birthday yangu imefika, siku ya birthday yangu, badala ninunulie zawadi, yani badala niulize labda mimi nataka nini kwenye birthday yako au nini, haniulizi. Anachokifanya, anaenda ananunua kitu ambacho yeye anakitaka. Let's say atanunua singlet za kiume, atanunua boxer za kiume, atanunua t-shirt za kiume. Sijui unanielewa vizuri kwenye birthday yangu. Halafu anakuja ananiletea. Sijui unanielewa vizuri, tunakaa wote, anakuja ananiletea. Namuuliza, mbona umenunulia singlet, umenunulia boxer, umenunulia like how? Ananiambia nimekununulia hivi vitu kwa sababu sitaki uvae vitu vyangu. Najua kwamba hivi vitu nina uwezo wa kuvivaa, una uwezo wa kuvivaa pia. Ningekununulia sijui chupi, sijui nini vya kike, mimi sina uwezo wa kuvivaa. Kwa hiyo nimenunua vitu ambavyo tunaweza tukavaa wote. Baba, kwenye birthday yangu. Jamani, hata tukienda tukitoka sehemu, yani tumeenda kula, my dear, haniulizagi unataka nini? Eti unataka kula nini, sijui kitu gani kitu gani. Atamuita mhudumu. Nikitaka kumwambia kwamba nataka kuagiza kitu fulani, utasikia anamwambia mhudumu, usimsikilize huyo, njoo nisikilize mimi hapa. Anataka aagize yeye anachokitaka yeye ndio mimi nile. Na nikikataa, my friend, ni ugomvi, kelele mbele za watu, ataanza kuniambia ni wewe kwamba unaona mimi nitakuwekea sumu, unaona mimi nitakuua, nitakuchagulia kitu kibaya. Yaani unajionaje wewe? My dear, hanipi option ya kusema kwamba nataka kitu fulani au tufanye kitu fulani. No, ni yeye aamue anachokitaka yeye kuhusu mimi kiwe. Basi kuna siku moja nikawa nimepata kihela fulani hivi, nikawa nimeenda kununua nguo, kwa sababu sasa ilifika stage, kwa sababu nikimwambia ninunulie nguo, yani anaenda ananunua nguo ambazo anazitaka yeye, afu ananiambia hizi unaweza kuvaa bwana, ananunua mpaka jeans za kiume, alafu ananiambia kabisa, yani unajua hizi jeans ukizivaa wewe zinaonekana kama bwanga, zinaonekana kama sijui ndio zinaitwa nini zile, yani swaga, kwa hiyo unaweza kuzivaa. Haninunulii mimi nguo. Ikafika stage mimi nikaona sina nguo yote ya kuvaa, kwa sababu nguo anavaa yeye, mimi nakuja kuvaa nguo zake. Mpaka marafiki zangu wakawa wananiuliza, wananiambia wewe, mbona unavaa nguo za kiume, mbona unavaa jinsi za bwana wako? Nikashindwa hata kuambia. Unaanzaje kuambia marafiki zako eti bwana wako akitaka kununulia nguo, badala ninunulie nguo ananunua nguo zake, afu ananiambia nizivae? Yani akinunua nguo za kike eti hatuwezi kushare. Nikapata hela nikaenda nikanunua vinguo mwenyewe, nikaenda nikanunua vinguo, nikanunua vichupi, nikanunua viatu nini hivyo. My dear, nilivyorudi nyumbani, bwana akakasirika, bwana kamaindi. Namuuliza nini? Ananiambia yani wewe unadharau sana. Humu ndani mimi na wewe ni mwili mmoja, kwa hiyo ninaponunua vitu vyangu inabidi, yani ninaponunua hivi vitu nanunua kwa sababu nataka kushare. Wewe ni mbinafsi, unaonekana ni mbinafsi sana. Kwa hiyo umeenda umenunua hizo nguo, umejinunulia nguo zako mwenyewe ili nisivae na wewe, ili tusiweze kuvaa, kwa sababu anashika kabisa visuruali na kuonyesha, yani hichi kisuruali kama hichi kisuruali ulichonunua hichi, unajua kabisa siwezi kuvaa, ndio umeenda kuvaa, ndio umeenda kununua vinguo kama hivi, umeenda kununua visinglet ili nisivae, una roho mbaya sana my dear. Najaribu kumuelezea mimi ni mwanamke, lazima niwe na nguo za kike, sio lazima nivaliane na wewe my dear. Hakunielewa. Alinuna mwezi mzima, mwezi mzima alinuna. Sijui unanielewa vizuri, alinuna. Basi nikawaga nimepata kazi. Nikawa nimepata kazi, nikawa naenda kazini. Nilikuwa nikwambia nimepata kazi, akajinunisha ni akajibu haya sawa, akajinunisha. Sijui nani akajinunisha na kuambia zaidi ya wiki 2 hanisemeshi. Nikafanya kazi kama miezi 2, nikawa napata hela mwenyewe na kula kitu ambacho nakitaka. Maana sasa inabidi nile huko ninapokula, sio kuja kula nyumbani, kwa sababu atataka nile kitu ambacho yeye anakitaka ambacho mimi sikitaki. Yaani hata ikitokea siku nikasema leo nataka kitu fulani, kupika kitu fulani, hataki, anataka upike anachokitaka yeye. Na vitu vingine unakuta mimi sipendi, let's say kwa sababu mimi sipendi mlenda, lakini atataka upike mlenda kila siku kila siku kila siku kila siku. Nina allergy na dagaa, nina allergy na samaki, lakini atataka upike samaki yani labda mara tatu kwa wiki, mara tatu kwa nini, alafu utapika samaki upike na mlenda. Kwa hiyo mlenda inabidi nijilazimishe nile, kwa sababu ni kila samaki natoka vipele kwenye mwili. Baada ya miezi 2 nikawa nikienda kwa sababu sasa nishalipwa pesa zangu na pesa zangu kidogo, nikawa nikitoka nanunua huko huko chakula mwenzangu, nanunua chakula na kula, nikimaliza narudi nyumbani. Sasa kwa hiyo hata tukipika yani nakuwa nakula kidogo kidogo, kwa sababu sikutaka aanze tena kunisimanga kwa nini umekula sijui ni nini. Kwa hiyo nikawa nikija nikipika yani tunakula nakula kidogo kidogo, kwa sababu huko nilipotoka nishakula. Akaanza kunotice. Akaanza kuniambia mwanamke binafsi sana. Mimi najua lazima, yani najua lazima kutakuwa kuna kitu unafanya, kwa sababu mwanzo ulikuwa unakula, lakini sasa hivi naona kama unakula kula, yani ni kama unakula kula kidogo, yani nitakuja nitagundua tu. My friend, kesho yake nikatoka kama kawaida yangu, nimeenda zangu kazini, anapajua kazini kwangu, nikawa nimeenda zangu kazini, nimefika, nimefanya mambo yangu, jioni nimefika, nikasema ngoja niende hapa nje, maana kuna sehemu wanauza vichips hapo nje. Ninunue vichips vyangu. Tena vichips kangu, kwa sababu sina hata matumizi mengi, sitaki hata kutumia pesa zangu nyingi sana, kwa sababu najua ni mwanaume ninaishi naye ni binafsi, yani ni mwanaume ambaye unaishi naye unajua kabisa kwamba lolote lile linaweza likatokea, kwa hiyo inabidi mtu uwe na akiba. Nikatoka, nikaenda nikafika hapo, nikaagiza zangu vichips vikavu, vikavu. Nikawa nakula. My dear, alikotokea sijui, nakwambia kafika sahani ya chips kule paku, kalimwaga sahani la chips. Akaanza kuongea, mwanamke mjinga wewe, unamwacha mwanaume wako nyumbani. Yaani kitu gani ambacho kipati nyumbani? Kuna chakula ambacho kipati nyumbani? Mimi nanunua vitu nyumbani ili tupike manyama, masamaki, unapika tunakula vizuri. Mwanamke binafsi unakuja unakula huku peke yako, ukirudi nyumbani ndio maana huli sijui nini. Kaongea, kanichapa, kanitukana mbele za watu. Anaanza kuambia watu, yani mnajua nyinyi wanawake hamnaga shukrani sana. Oneni kama huyu mwenzenu, namhudumia kila kitu, nanunua kila kitu, naleta matumizi yote ndani, naweka ndani. Anaacha misamaki. Hapo hawaambii kama mimi nina allergy na samaki, hawaambii. Anaambia tu naweka misamaki ndani, naweka kila kitu ndani badala ale. Nikitaka kuongea nataka nimwambie jamani mimi nina allergy na samaki, kwa hiyo samaki mimi siwezi kula. Ananikatisha, ananiambia unajeuri, unadharau my dear, aliniaibisha. Ikabidi niinuke, nilipe zile chips, nikaenda nyumbani kimya kimya, nikaenda nikajifungia ndani. Jamani, hiyo siku nililia. Sijui nani nililia my dear. Basi kesho yake ikafika, nikawa nimeenda zangu kazini. Siku hiyo sasa ikawa imepita kama wiki 3 hivi, nikawa nimeshalipwa mshahara wangu. Pesa yangu mimi nikawa naeka wapi? Pesa yangu nilikuwa naeka kwenye simu. Siku hiyo nikawa nimeacha zangu simu hapo kwenye kiti, maana nilikuwa napiga muziki, yani nimeconnect kwenye YouTube, nimeacha hapo napiga muziki.
My dear, narudi nyumbani, I mean narudi hapo sebuleni, nikakuta bwanangu kashika simu. Kwanza nilipokuwa chooni nikasikia simu imekata mziki, nikawa najua labda ni internet, kwa sababu sometimes internet inasumbua, mziki huwa unakatika. Narudi nikamkuta bwanangu kashika simu yangu. Nikamuuliza unafanya nini kwenye simu yangu, akaanza kuniambia kwani unaniuliza nafanya nini kwenye simu yako, huniamini au hujiamini au kuna vitu gani ambavyo unavificha kwenye hii simu ambavyo hutaki mimi nione. Sijui nini, nikaanza kuongea hapo, my dear, akanibadilishia kibao, nikamwambia mie tena basi nisamehe. Zamani ikabidi na mimi niombe samahani, samahani. Basi sikujua chochote, nikaondoka zangu, nikaenda chumbani, nikaenda nikavaa, nikamaliza, nikawa nimeenda nimekula, maana tulikuwa tushapika sasa, ndio milenda kama milenda na misamaki ambao anataka yeye, ambao mimi nina allergy nayo. Sasa nakwambia nikawa nimeenda nimepakua hapo, tumekula nini, maisha yakaendelea. Kama kawaida yangu nikawa nimetoka zangu kazini hapo, nimemaliza, nikasema nikabadilisha kabisa kijiwe, nikasema hapa inabidi niende mbali, kama ananifuatilia inabidi niende mbali, hata kama naenda kununua chips niende nikanunue huko mbali, ili nisije nikakutana naye hapo akaanza kuniambia eti wewe umeanza kula tena. My dear, nimeenda nimefika, nimekaa, nimekula, nimemaliza, nataka kulipa na M-Pesa. My dear, naambia naombeni na niliu nilipe, naombeni namba nilipe. My friend, nalipa, natumiwa message na M-Pesa, salio lako halitoshi. Naangalia kwenye account, my dear, kuna shilingi 500, 500. Pesa ilikuwa kwenye simu karibu 800,000, ipo 500 tu. Ikabidi niwapigie Voda niwaulize kuna shida gani, mbona kama kuna hela imetolewa? Wakaniambia hii pesa, yani pesa ambayo ilikuwepo ilikuwa ni 800,000 na kiasi fulani, na hii pesa ilitolewa tarehe fulani. Kupiga mahesabu ni siku ambayo nilimkuta bwanangu na ile simu, kwa sababu hiyo siku niliweka akilini, kwa sababu yani somehow nilikuwa najua labda kutakuwa kuna kitu ambacho hakiko sawa, lakini sikuwaza kama anaweza kujihamishia pesa yangu yote yote. My dear, nililia, niliaibika. Ikabidi mkaka mmoja ambaye alikuwa kakaa hapo ameona sakata lote, nikamuuliza, akaniuliza kuna nini, nikamuelezea kwa ufupi tu, akaniambia usijali, akawa amenilipia, akanipa na 10,000, akaniambia fanya nauli. Narudi nyumbani namkuta mwanaume kakaa hana hata habari, nakwambia ndo katanua miguu yake huko, nakwambia kakaa kaeka miguu juu hana hata habari. Nikamuuliza nimefika, nakwambia nimevimba, ni kama nataka kupasuka. Nikamuuliza pesa yangu umepeleka wapi? Wewe ndio umetoa pesa kwenye simu. Akaniambia yeye ndio nimetoa pesa kwenye simu. Kwa hiyo ni leo unakuja kujua kwamba nimetoa pesa kwenye simu. Nikamwambia yeye, kwa nini umetoa hiyo pesa? Akaniambia hii pesa nilikuwa naona inakufanya unakuwa jeuri sana. Kwa sababu yani kama unaweza kwenda badala uje kula vyakula nyumbani, nanunua masamaki, nanunua sijui manini, unakula vizuri, unashindwa kula nyumbani, unaamua kwenda kula njiani, mara unaenda kununua nguo zako peke yako, unakataa kuvaa nguo zangu, lazima kutakuwa kuna shida. Kwa hiyo nimeamua nichukue hiyo hela. Nikamwambia we Mike, wewe pesa yangu ambayo naifanyia kazi kwa mkono wangu. Akaniambia uruhusiwi kuwa na pesa. Kwanza mwanamke, mwanaume ndio kichwa cha familia, kwa unavyofanya kazi pesa zote inabidi unipe mimi. Kwa hiyo mimi natimiza tu wajibu wangu. Nikamwambia please, naomba urudishie pesa yangu. Akakataa kata kata. Ilibidi niende nimpigie mama yake, nimpigie babake, nilipigia ndugu zake wote, nikamwambia tafadhalini, naombeni ongeeni na mtoto wenu, nataka pesa yangu. Akaanza kuniambia unaniaibisha, kitu kidogo sana, vitu vidogo ndio nawapigia ndugu zangu, nataka kuniaibisha. Nikamwambia sitaki masuala ya kuaibisha, naomba unirudishie pesa yangu. Sijui unanielewa vizuri. Nilifanya varanga mpaka nikaenda polisi, nikaenda nikamwambia ameniibia pesa yangu, ndio akakubali kurudisha ile pesa. Kuanzia hapo akawa amenuna na ananiambia naona unataka kuwa mwanaume katika kwenye hii nyumba, unataka wote tuwe wanaume, sijui kitu gani kitu gani. Mimi sikutaki tena, kama vipi naona umeshindwa kuishi na mimi, kwa hiyo inabidi uondoke huku nyumbani kwangu. Nikamuuliza niondoke nyumbani kwangu, pesa yangu ambayo umeenda umeitoa kwenye simu, yani hiyo pesa mimi nikafanya kazi waichukue hiyo pesa, ananiambia ni binafsi, nataka mwanamke kama mwanamke ambaye atakaa na mimi, ambaye ataniheshimu, ambaye atavaa vitu ninavyomwambia, ambaye atavaa nguo zangu, ambayo hataenda kwenda kujinunulia nguo zake. Nikamwambia haina shida. Haina shida. Nikaenda zangu kazini hapo kama wiki, nikamwacha asahau. Sasa unajua wiki mimi nikawa natafuta nyumba kimya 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 kimya, nikawa simwambii chochote, nikawa natafuta zangu nyumba kimya kimya, nikapata nyumba siku hiyo mchana, nimerudi nyumbani alikuwa hayupo, nikakusanya vitu vyangu huyo, nikaondoka, nikafika huko nikamblock kila mahali. Akawa ananitafuta, ndugu zake wakawa wananitafuta, anatafuta na namba yake, nikawa nakata, nikawa nakata. Basi tukaishiaga hapo, nikaendelea zangu kufanya kazi. Sasa naona amekaa kama miezi miwili mitatu, amekaa huko anaona kama sijui kakosea. Sijui kama anahisi kwamba ni amekosea au ni kwa sababu nimeondoka, kwa hiyo ile ule upweke au ni I don't know. Lakini ananipigia simu, wewe mke wangu nisamehe, sijui najua nimekosea, turudi basi tutaishi vizuri, utanunua nguo zako, sijui utafanya nini. My friend, huyu binti kaja kuomba ushauri, kaja kanisimulia hivi vitu, afanya ananiambia Dalizi, naomba ushauri nimsamehe mwanaume kwa sababu bado nampenda, sijui bado nananiliu, najua alikosea labda akajirekebisha. My dear, block. Do you understand? Block. Huyo hajabadilika. Huyo ni kwa sababu umeondoka, amejua kabisa kwamba huyu binti kumbe ana nguvu. Ndio maana alichukua ile pesa kwa sababu alikuwa anataka, yani wanaume kama hawataki ufanye kazi kwa sababu anajua ukifanya kazi mwisho wa siku akitaka kukunyanyasa utachukua pesa kipesa chako kidogo utaenda kupanga. Kwa hiyo hiyo nguvu anataka kuondolea hiyo nguvu, my friend. Ukirudi my dear, ukute hata hiyo kazi ataenda kukuachisha, my dear, block. Block kama unajipenda maisha yako. Mwanaume gani ambaye anashindwa hata kukununulia nguo, ananunua nguo, anaenda anajinunisha tu vyema suruali yake? Ulikuwa huoni aibu binti, afu unasema eti unampenda? Unampenda kwa moyo upi? Au ni moyo gani? Wewe una moyo mwingine ambao sisi hatuna. Kwa sababu moyo huu mimi nisingeweza kumpenda mtu, sidhani kama hata mtu angeweza kumpenda mwanaume kama wewe. Au moyo wako wewe ni mwingine, ndugu yangu. Block. Shuba meat.